Mafunzo haya ambayo Tume ya Uchaguzi Zanzibar umeandaa leo ni mafunzo ambayo sisi watendaji wa masuala ya uandikishaji yatatusaidia sana katika kuwafundisha watendaji ambao watakuwa wao ni mas'uli katika vituo vya uandikishaji wa wapiga kura, kwa sababu ndani ya mafunzo haya ambayo tunopewa kuna mada mbalimbali ambazo zimetayarishwa, zikiwemo kwanza, huyo karani mwandikishaji ambaye atakuwepo kituoni aweze kujua sifa gani ya mtu ambayo anastahili kuandikishwa katika kile kituo cha kupigia kura. Pia katika mafunzo haya kuna mambo ambayo mawakala wa vyama vya siasa pamoja na masheha wanatakiwa sasa wawajue katika kutekeleza wajibu wao. Mambo gani wanatakiwa wayafanye ndani ya kituo cha uandikishaji na mambo gani ambao wanatakiwa wasiyafanye ndani ya kituo cha uandikishaji. Pia mafunzo haya kuna mada nzima ambayo inaelezea mambo ya customer care, huduma zile, kutoa huduma nzuri kwa wale wananchi watakaofika pale katika vituo vya uandikishaji, pamoja na kujua kanuni za uandikishaji pamoja na miongozo ambayo tume imeweka kuhakikisha kwamba zoezi hili la uandikishaji linafanyika Zanzibar katika awamu yake hii. Kila mtu mwenye sifa ya kuandikishwa apate sifa ya kuandikishwa, na ambaye hana sifa ya kuandikishwa akae nyumbani, atulie, asubiri akizi vile vigezo ambavyo tume ime.
Mafunzo haya tunatarajia yatakuwa siku 3. Ni matumaini yetu kwamba baada ya mafunzo haya tutakuwa ni waalimu wazuri kwa ajili ya kwenda kuwafunza watendaji wetu katika kufanikisha zoezi hili la uandikishaji la Tume ya Uchaguzi Zanzibar ambalo linatarajiwa kuanza tarehe 2 mwezi wa Disemba ndani ya wilaya ya Micheweni. Nadhani ni matarajio yetu kwamba kwa elimu tuliyoipata na matarajio yetu kwenda kuifikisha kwa watendaji wetu, ni imani yangu kwamba Tume ya Uchaguzi Zanzibar itafanya zoezi hili la uandikishaji katika mazingira yaliyokuwa ni mazuri ambayo yatakuwa yameepusha malalamiko kutoka kwa wadau mbalimbali kutokana na misingi ya kanuni, sheria na maelekezo ambayo tumeyapokea kutoka kwa Tume ya Uchaguzi. Kwa hiyo nadhani hilo ndio tarajio letu. Natoa wito kwa wananchi wa wilaya ya Micheweni ambao ndio ya kwanza kuanzishwa au kuanza kwa daftari hili la kupiga kura kwa awamu hii, kufuata maelekezo na sheria ambazo zinawaruhusu wao waandikishwaji kuweza kuandikishwa katika mazingira ambayo hayatakuwa na mivutano. Kwa mfano, wananchi ambao vitambulisho vya Mzanzibari hawana, hawatakuwa na nafasi ya kuandikishwa kwa sababu moja ya sifa ya uandikishwaji watakuwa hawana. Lakini pia wito kwa vyama vya siasa na wadau mbalimbali kwamba kujitahidi kushikamana na sheria na kufuata maelekezo kutoka tume. Ikitokezea jambo lolote ambalo wanahisi kuna utata ndani yake, wasisite kuja kwa Tume ya Uchaguzi Zanzibar kufuata maelekezo kupitia ngazi zetu za wilaya, lakini pia vile kupitia ofisi yetu ya mratibu iliyoko Pemba, lakini kama hakutosheka kupitia ofisi ya mkurugenzi.